Habari mrembo? Mambo?
Nzuri.
Mbona unatembea peke yako?
Ni vile sina pesa.
Na unaona uko na mimba unachoka bure.
Ni vile sina pesa, sasa natembea tu.
Hebu nitoke tuongee.
Sawa.
Eh. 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 Ati unasema unatembea peke yako kwa nini mrembo? Na mimi niko hapa kwa ajili yenu.
Sasa
Nimekuja hii mtaa. Unajua nilikuona jana tena ukitembea hapa.
uliniona? Na wewe naona ni kama wewe ni mgeni huku.
Niliona wewe ukitembea. Mi ni mgeni, nilikuja kushika shamba huko chini, nimenunua huko chini.
Oh, kai.
Jana niliona unapita pita hapa, kwani nini mbaya?
Mi natafuta tu hopes za maisha, sina pesa, sina anything.
Wewe ulipata aje mimba kama una pesa? Uko na bwana?
Sasa kwani mimba inawekwa na pesa?
Uko na bwana?
Mi hata sijui koja yako.
Sasa ndio hiyo nilikuona jana, nikaona tunaweza saidiana.
Mhm.
Naweza kusaidia sana upate pesa mzuri.
Hata sivyo venye unasema.
Ukuwe na maisha mzuri kama mimi.
Unaona hadi saizi huyu mtoto mwenye nazaa, hata sijui nitampea nini.
Eh. Eh. Si ndio hiyo nataka kuonyesha wewe vile utapata pesa mzuri.
Uko serious? Na
Si uko na simu yako hapa na unakosa aje pesa ukiwa na smartphone?
Sasa smartphone kwani ndo job?
Hiyo sio Sasa nataka, kwani unijui? Ushainiona mahali?
Hapana.
Hujainiona kwa mtandao kidogo pale?
Ah ah, hapana.
Ndio maana una pesa, kwa sababu ukikuja kwa mtandao, hata video yangu hii yenye niliupload juzi, kuna link hapa hii yenye nimepina hapa juu.
Eh, eh, eh.
Ukifuata hii link inakupeleka, hii ni link ya yenye nimecopy kutoka kwa account yangu, ndo nipate, huu ni mimi, ndo nipate bonus ya doze yenye unaweka.
Aya, huyu ni wewe? Okay.
Juu ukifuata hii link alafu invest, zile pesa una invest za kwanza, ukiinvest kama ni 100,000, utapata 4% ya hiyo 100,000.
Mhm. Mm. Wewe
Utapata 4K hiyo yenye, ndo maana na refer wewe.
Okay.
Sasa ukifuata hii account, acha tufinye.
Mhm.
Unaona imekupeleka wapi? Sign up, andika majina yako hapo na namba na email na password. Finya hapo kwa sign up. Unaona sasa imekupeleka kwa account yako na uko na balance ya zero.
Eh, eh.
Sasa kwa hii real estate unahitaji 2100 shillings peke yake. Hiyo ndo minimum amount ya kudeposit, ndo unaanza nayo.
Okay.
Sasa ukiweka hiyo 2100, after 48 hours utakuwa umepata profit ya 6.5% profit of hiyo pesa yenye umeweka yoyote.
Mhm. Of my money.
For example, ukiweka 100,000 uko na 6500 juu within 48 hours.
Wow.
Yes.
Na hiyo tu umeichukua tu hivyo.
Hiyo like company inakuinvestia hiyo do yako.
Okay.
Tuseme kama for example saa hii najua of course uko na savings, juu huwezi ngoja mtoto hivi bure. Uko na pesa ngapi hapa uweke?
Mtoto savings mtu anafinya.
Uko na ngapi hapa?
Saizi niko na 20K.
Ka 20. Si you deposit hapo, kudeposit ni rahisi. Unafinya deposit, unaweka amount na pin.
Mhm.
Sasa ukisha deposit, si unaona zime reflect hapa juu.
Mhm.
Ukisha deposit unakuja hapa chini kwa hii button ya buy shares. Hii unafinya buy shares.
Okay.
Amount unaweka hiyo 20,000. Unaona inakuletea ngapi?
Eh, 300.
21,300. Hiyo ni after 48 hours. After 48 hours company inakuinvestia hii do, alafu inakuwekea kwa account hiyo 21,300.
Ehe.
Then unakuja tena unanunua hizo za 21,300. Inaendelea kuongeza, inaendelea, badala uweke hii 20K yako kwa ukingoja uzae mtoto na haifanyi kitu. Unafaa una invest vizuri.
Sawa. Eh, lakini
Alafu link nitaweka kwa first comment ya hii video, kila mtu aangalie.
ehe.
Juu mimi nataka kusaidia kila mtu. Kuna mwingine nimesaidia huko chini, nakuja tu nikisaidia watu kwa njia hivyo.
Okay.
Lakini ndo nisizunguke juu siwezi zunguka Kenya mzima.
Lakini ehe.
Si niwekee watu link kwa first comment.
Eh, eka tu hapo.
Ni pin pale juu.
Eh, hadi mimi nitarefer mtu hadi.
Utarefer mtu ndo upate 4% yake.
Yeah. Eh.
Yes.
Lazima ujanja.
Then sasa hii company inapeana hadi loans.
Eh. Ehe.
Lakini hiyo ni the more na invest na wao.
Aya.
The more na invest na wao, the more naendelea kuincrease eligibility ya kupata loan.
Aya.
Unapata loan tu hapa juu. Unafinya hapa, unaenda hapa kwa loan.
Ehe.
Loan unalipa after 2 weeks.
Okay.
Ukipatiwa hiyo do inapeana loans up to 500,000. Lakini hiyo sasa huwezi pewa, ni venye ukiinvest na wao, ukiinvest
Saizi nitainvest na wao. Hii nikisema ni kuzaa, nitakuwa nimeinvest.
yes. Unapata huko na pesa mzuri.
Ehe, eh.
Alafu ukitaka kucontact customer service one on one, kuna hii button hapa ya WhatsApp hapa unafinya una contact WhatsApp.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna group hapa ya Telegram hapa una join. Wana update daily venye company inaendelea, venye zile changes wamemake nini nini. Unaelewa?
Eh. Lakini mimi nimeelewa.
Sawa sawa. Haya haya, si nikufikishe pale juu?
Oh, utaniweka hapo mbele.
Eh.
Sawa.
Ingia ingia ndani.
Alafu sasa vile umeweka hiyo 20K, mimi nishapata ka 4% kangu. Ni venye nimeacha simu kwa nyumba.
Wewe ni mjanja. Na si umerefer watu wengi basi.
Nimerefer watu wengi.